Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inatutajia namna alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nini anatuhadithia huyu sahaba Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni khadim, alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Amepokea mengi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema ya kwamba lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fahishan wala la'anan wala sababan wa kana yaqulu inda al-ma'taba ma lahu tariba jabinuhu. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, Anas ibn Malik radhiallahu anhu anatusifia sifa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni qudwa, awe ni kiigizo. Anas anasemaje? Lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahisha. Sifa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuwa na sifa ya uchafu uchafu, kusema sema hovyo, kutukana tukana, wala laanan. Hakuwa na sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwalaani watu. Kuna baadhi ya wazazi Allah tabaraka wa taala waongoze, mtoto akikosea kidogo tu na kutolea radhi. Subhanallah. Mzazi ikiwa ni baba au mama, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa. Wewe mzazi, Allah amekupa neema kubwa. Neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala, ukiomba dua, dua yako ni makubula. Mzazi ukiomba dua, dua yako Allah anaikubali 100%. Kwa nini hautumii fursa na neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kumwombea mtoto au kuombea watoto? Unapoona mtoto wako amepinda, mtoto wako ana matendo ambayo sio mazuri, mzazi kaa chini, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, mtoto wangu ni 1 2 3. Allah, ninakuomba mtoto wangu umfanyie 1 2 3. Ndivyo inavyotakiwa, sio mzazi kuwalaani watoto. Sasa inafikia sasa mzazi unamlaani mtoto wako. Wewe mzazi unatangulia mbele ya haki, yule mtoto anabaki anaokota makopo barabarani, analala kwenye misingi, kwenye mifereji, mtoto anaenda majalalani, kwenye madampo, anaokota vitu vichafu anakula, wala mtoto haogi tena, kabadilika. Watu wakimuona wanasema ni dua ya marehemu baba yake, huyu ana radhi ya marehemu mama yake. Subhanallah. Kwa nini unafanya mambo kama haya? Haumuigi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kana la, wala laana. Anasimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na sifa ya kuwalani watu. Hata sokoni alikuwa hana sifa ya kuleta fujo kama baadhi ya watu wanavyofanya. Kila unapopita unasikia ni fulani huyo, hiyo sauti ya mama fulani hiyo, hiyo sauti ya mzee fulani hiyo. Sio sifa ya Muislamu anayemuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika mambo ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama inda al-ma'taba, wakati wa ugomvi, anasema nini? Anasema kwamba ma lahu tariba jabinuhu, ana nini huyu? Mbona mikono yake imeshika michanga? Ana matatizo gani huyu? Mbona anajichafua? Kwa nini wakati wa ugomvi mtu anatukana, mtu anamlaani mwenzake bila sababu yoyote? Ndugu zangu katika imani, na hasa wazazi, tuzingatie kitu kimoja. Amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba unapomlaani mtu, ile laana ile inapanda hadi katika anana sama, hadi mbinguni. Ile laana inaangalia, je, huyu aliyelaaniwa anastahiki laana? Ikiwa kweli anastahiki, ile laana inamshukia yule aliyelaaniwa. Ikiwa yule aliyelaaniwa hastahiki kulaaniwa, ile laana inamrejea yule aliyeisema.
Ndio unakuta mamake na fulani amekuwa mwehu, mamake na fulani amekuwa sasa haeleweki, ni msazi. Kwa nini? Kwa sababu alitoa laana sehemu ambayo haistahiki. Ndio maana katika sifa na neema kubwa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuwa hana sifa ya kuwalaani watu. Kwa hiyo sisi Waislamu wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tumuigeni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.